Malaika kuna kipindi aliwahi kumkataa kabisa Harmonize na akasema hawezi kudate na mtu kama Harmonize. Na moja kati ya sababu ambayo alimkataa Harmonize, watu walimuuliza kwamba Harmonize ni kijana ambaye anapenda wanawake wenye mishepu, yani wanawake ambao wamejazia huku nyuma, na Malaika ni mmoja kati ya mwanamke huyo. Mashallah, ukimtizama kwenye hii video unapata comment ya aina tofauti tofauti. So baada ya kuambiwa hivyo, Malaika akawa amemkataa Harmonize. Lakini kwa hiki ambacho kinaendelea kwa sasa ni kama Malaika na yeye anataka kuungana na yale mapenzi ya Konde.
Ndo maana tunaambiwa vijana tafuteni hela. Nakumbuka mara mwisho Malaika kipindi amekuja da hapo media hapo jirani hapo, akakanusha kauli yake akasema kwamba Harmonize naweza nikadate naye sababu sasa hivi nipo single.
Okay.
Na chawa sasa bwana Mwijaku pale alitia sana chumvi akamwambia kabisa Harmonize tukitoka hapa na Malaika safari getini kwako.
Sawa. Moja kati ya story kubwa sana ni kuhusiana na penzi la Harmonize na Posh Queen kuvunjika. Sasa baada ya penzi hilo kuvunjika, kumekuwa kuna comment nyingi sana na watu wamekuwa wakimuhusisha Harmonize na kurudiana na Kajala. Yaani imekuwa hivyo. Kwa nini kwanza watu wanamuhusisha Harmonize na kurudiana na Kajala?
Kwa sababu Kajala ndo mwanamke ambaye yani kwa Harmonize amemfanyia vitu vingi sana, ndio maana watu wanaamini kwamba Harmonize atapoenda akienda lazima arudi kwa Kajala, kwa sababu yani ndo mwanamke ambaye yani ukisema mwanamke ambaye amedate naye Harmonize ambaye amemfanyia na kumuonga na kumpa vitu vingi sana Kajala, ndio maana watu wengi wanamhusisha sana na Kajala.
Alibakiza kumpa bahari tu. Sasa baada ya Harmonize kumposti Malaika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Manara naye pia ni mmoja kati ya watu ambaye ameichukua video hiyo ambayo unaitizama hapa akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kumpongeza Bwana Konde. Sasa Haji Manara akasema kwamba nimesikia wimbo wako dogo ni balaa kubwa, ila shida yako ni ile ile, chinga umelogezewa nyama nyingi aisee, ukitoka kwa tembo unahamia kwa tembo. Akaweka emoji za kucheka sana. So ni kama amethibitisha kwamba Harmonize na Malaika kwa sasa wana chochote kitu cha kushare kwenye kitanda, eh?
Yani kwa ajili kurudisha nyuma hapo hapo uliposema kwamba Harmonize baada ya kumposti Malaika, sio kumposti tu, amemposti Malaika akijishuti na nyimbo yake ya nyimbo mpya ya Harmonize. Kwa hiyo lazima uangalie hapo kuna namna, hapo kuna kanamna fulani. Naona nyimbo zingine zote za kujishutia, za kujisnapia mpaka nyimbo ya Harmonize tena ni mpya.
Na nikwambie tu Harmonize pia akashuka kwenye comment kwenye ukurasa wa Haji Manara akaweka emoji za kucheka sana, akacheka mno. Kwa hiyo ni moja kati ya story kubwa sana. Na Malaika pia amefanyiwa interview leo na alikuwa anatoa misaada kwa watu ambao wasiojiweza, watoto, umeona bana. Akawa ameulizwa swali la kwamba je, ni kweli umerudi kwa Harmonize? Sio umerudi bwana. Je, ni kweli Harmonize na wewe mna date? Akawa anakataa kataa, amekataa sana. Moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana kwa sasa ni kwamba Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anahitaji kushikiliwa, watu waichukue simu waicontrol. Yaani wasimwache akawa anaposti yeye, kwa sababu anavyoviposti anavijua yeye mwenyewe. Hii pia inaweza ikasababisha Harmonize aweze kufanya vitu vya ajabu, kwa sababu inaonekana kabisa kwenye mapenzi hawezi kujizuia.
Ujue mapenzi ujue ni kitu kingine cha tofauti sana. Hata ukimkuta mtu mjeshi, ukamkuta mtu nani, ila kwenye mapenzi lazima awe yani ni mtu ambaye yani kama atakuwa crazy kwenye mapenzi atakuwa crazy kweli. Na kama atakuwa yani sio muelewa kwenye mapenzi mtu atakuwa sio muelewa kweli, yani mtu asikii. Na kama ukifuatilia posti za Harmonize leo ameweka story kwamba wale mics wake wote kaeka story, afu then akaandika pale nani ambaye anafuata. Sijui umeiona hiyo?
Hiyo nimeiona, ndio maana nikakwambia inabidi washikilie simu ya Harmonize, kwa sababu yeye mwenyewe akili zake anazijua. Alimwambia Sam Chaupole, akamwambia kwamba chukua simu yangu jamani, nitakacho kiposti next hakuna kitakachoendelea kwenye hili taifa. I don't need that. Yani ni kama kuna kitu ambacho anacho kwenye moyo wake, au kuna mwanamke ambaye yuko naye ambaye akimposti basi watu wengi watazungumza sana. Lakini watu wengi wamekuwa wakimzungumzia Malaika kwa sababu ya shape, lakini pia zile interviews ambazo amekuwa akifanya zimekuwa zikiwafanya watu wengi wa connect dot. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho ameweza kukizungumza Kajala, amesema kwamba daktari kaumwa malaria, Naye pia anahitaji kutibiwa. So kaweka hiyo picha kaweka hiyo picha afu kamweka pale daktari anaumwa sana, katundukiwa drip, afu kasema naye pia anahitaji kutibiwa.
Anaumwa sana.
Ni kama anamchokoza hivi Harmonize.
Hiyo picha hiyo, hebu kwanza yani ujue hilo ni fumbo ujue. Hebu kwanza tuwafafanulie kwanza watazamaji kwanza hilo fumbo yani linamaanisha kitu gani kwa ambavyo umefikiria.
Kwamba daktari
Anahitaji kutibiwa wakati anasema mganga ajigangi.
mganga ajigange. Hapa ni kama ili swala tuachie nyinyi. Unaona bana, amesema mganga ajigange, malaria imemshika pabaya, yuko kitandani, si ndio bana, kalala. Kwa hiyo ni kama anaumwa sana. Imekuwa kubwa sana kwa sababu Kajala pia amekuwa akionekana kupiga vijembe baada ya Harmonize kuwa ameachana na Posh Queen, na yeye pia akawa amesema hataki kabisa kuhusishwa na hayo masuala. Akawa anaposti vimeme ambavyo vinaonyesha kabisa hataki kusikia chochote ambacho kinaendelea baina yake yeye na Harmonize. Na Harmonize naye pia akasema asihusishwe na mtoto wa kike yeyote. Ni kama alikuwa anamjibu pia Kajala. Unahisi Harmonize bado ana ka feeling fulani hivi kwa bibie Kajala, mtu wa jimjim?
Yeah, nice. Japokuwa tujue mwenyewe moyoni mwake yukoje, ila nice bado Harmonize ana feeling na Kajala kabisa yani, kwa sababu hata macha wake wa karibu kipindi ambacho papu tukaachana na Posh Queen wakawa wanamuhusisha sana Kajala kwa sababu wanamjua bosi wetu bwana huyu katika udhaifu wake ni Kajala na lazima atarudiana na Kajala. Na hisi iko kitu hata kama Malaika, lakini Kajala lazima atakuwepo.
Unahisi kwa kuona Malaika kapo yake, yani Harmonize pamoja na Malaika, inaweza ikaleta chachu pia kwenye industry hii ya kwake yeye. Hapa tunazungumzia industry, yani industry ya Harmonize kwenye mapenzi inaweza ikaleta chachu watu wakafuatilia zaidi.
Hapana, mimi si hivyo. Sababu yani itakuwa ni kitu ambacho ashamzoea. Sijui unanielewa kwamba yani Dele ni mtu ambaye anapenda mashepu. Dele ni mtu ambaye anapenda mashepu, kwa sio kitu ambacho cha tofauti. Labda atafute yani pisi nyingine ambayo tofauti na pisi ambayo yenye shape kidogo teka. Unajua yani Harmonize bwana, Harmonize bwana sasa hivi mwanamke yuko hivi bwana.
Tension.
So yani Harmonize mwanamke mwenye mashepu ashamzoea bwana.
Shamzoea.
Kwa mimi sidhani kama itakuwa na yani ina attention yoyote akiwa na date na Malaika, sidhani.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tumwache tu Makonde, tunamshauri kwamba atafute mwingine ambaye anaweza akawa na kitu cha tofauti ambacho kitawashtua watu wengi. Sasa ukifikiria mwingine unamuona nani? Mimi sioni kwenye industry yetu kwa sababu Harmonize ashazoea kutoka na watu ambao wana majina. Yaani hata kama hafahamiki ila lazima tu atakuwa na jina. So unaweza kutuambia pia kwenye sehemu ya comment na wewe hapo unatamani na unahisi au ungefurahi kumuona Makonde akidate na mrembo gani hapa Tanzania kwa sababu ameshazoeleka hivyo. Tuambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii. I go by the name JS.
Mimi hapa kabla kujitambulisha natamani Harmonize angedate na Sarafina.
Yeah.
Sababu gani? So type zake hapo.
Amna, yeah. I swear.
Bwana ka call me Lameri, my sister do ananitaga nigga.
Nimekataa Sarafina. We. Sarafina huyo.